Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewatunuku kamisheni maafisa wanafunzi 724 wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kundi la 3 mkwaju 19 wa shahada ya sayansi ya kijeshi na kundi la 69 mkwaju 21 REFU. Akizungumza katika mahafali hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema,
Nachukua fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuwa hapa na kufanikisha shughuli hii ya mahafali, na kupongeza Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda na timu yako na viongozi wote wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi hapa Monduli, na pia Dr. Cairo Paul Mwaitete, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, na uongozi wote wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kuendelea na ushirikiano wa kutoa mafunzo ya pamoja ili kuhakikisha wanajeshi wetu wanakuwa na ubora wa hali ya juu. Ushirikiano huu ni mzuri kwa jeshi letu na kwa taifa kwa ujumla. Aidha, nawapongeza wahitimu wote wa mafunzo haya ya shahada ya sayansi ya kijeshi. Hongereni sana.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba alikuwa na haya ya kusema.
Tulizindua rasmi kuanza kutoa shahada ya sayansi ya kijeshi mwaka 2017, na hivyo mwaka jana, mwaka 2021, tulifanikiwa kutoa wahitimu 61 katika shahada ya sayansi ya kijeshi, na mwaka huu tuna wahitimu 109 kama ilivyotoka kuelezwa muda mfupi uliopita, ambapo wanaume ni 88 pamoja na wanawake 21. Mheshimiwa Rais, napenda kuwapongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kukiamini Chuo cha Uhasibu na kushirikiana nacho kwa kipindi chote cha miaka 7, na ushirikiano huu umekuwa wa kipekee na umeanza kuzaa matunda kama hivi tulivyoshuhudia leo.
Akitoa maelezo katika sherehe hizo zilizofanyika katika Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi TMA Monduli, Kaimu Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha IAA Dr. Cairo Mwaitete amesema
Chuo cha Uhasibu Arusha tumekuwa tukishirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa miaka zaidi ya 12 hivi sasa. Kwa sasa, ambapo hapo awali tulianza kushirikiana na Command and Staff College ambayo tunaita ni chuo cha ukamanda, unadhimu na ukamanda DLUT, ambayo kwa kifupi tunasema CSE, mpaka mwaka jana na kufuatiwa na chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Monduli. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku muhimu sana kwa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kuwa tunashuhudia mafanikio tuliyoyapata katika utekelezaji wa moja ya jukumu letu la msingi la kutoa mafunzo. Mafanikio haya ni ya vijana 109 ambao watahitimu leo na muda mfupi ujao utawatunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi, yaani Bachelor of Military Science, wakiwa wamejifunza masomo ya kiraia na ya kijeshi tayari kwenda kutumikia nchi yetu mahali popote na kuenda kwenye mission za kimataifa. Chuo cha Uhasibu kilishirikiana na TPDF kuweza kufanikisha hii program leo ambayo tunahitimisha mwaka wa tatu kulingana na makubaliano tuliyojiwekea. Shahada hii ambayo inatolewa siku ya leo katika mahafali yetu inawaandaa maafisa wetu kuweza kuwa mahiri katika kusimamia mambo ya kijeshi, mambo ya amani, uongozi, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Napenda kujulisha kwamba mwezi Machi mwaka huu 2022 tulisaini tena mkataba wa ushirikiano katika masuala ya tafiti, kozi za muda mfupi na ushauri wa kitaalamu. Kwa sasa tumeweka mikakati mizito pamoja ya kuanza kufanya tafiti ya kutengeneza drone zitakazotengenezwa hapa nchini kupitia wataalamu wetu tulionao na kushirikiana pamoja kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa namna pekee napenda kutoa shukrani kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa ushirikiano waliotoa na wanaendelea kutoa kwa chuo chetu katika kipindi chote cha ushirikiano huu na kwa namna walivyotuamini.
Pamoja na kutunuku kamisheni, Mheshimiwa Rais Samia ametoa zawadi kwa maafisa wanafunzi waliofanya vizuri katika mafunzo hayo.